Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika juma hili la 14 la mwaka A, mwaka wa Kanisa, siku ya Ijumaa, ambapo tunatafakari neno la Mungu kama lilivyoandikwa na Mathayo Mtume sura ya 10 aya 16 hadi ya 23. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Maana kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo mchungaji mwema anaendelea kuwaimarisha mitume wake anaowatuma kwenda kuhubiri habari njema. Anazidi kuwapa mpango kazi, akiwaambia wawe waangalifu, wawe na busara, wawe na upole. Lakini kama haitoshi, anawaambia wajihadhari na wanadamu, wajihadhari na watu wa mataifa, wajihadhari na wale ambao wataipinga Injili na maelekezo yake. Ndugu zangu, sisi pia tumeitwa kila mmoja kwa nafasi yake kwenda kueneza habari njema. Mosi, yatupasa kuwa waangalifu, kutumia vema hekima ya Mwenyezi Mungu katika kueneza ufalme wa Mwenyezi Mungu. Busara ituongoze, lakini upole pia uwe silaha yetu. Lakini tuchukue tahadhari kila ambapo tunahisi kwamba sisi na Injili ya Kristo tunaweza kuwa hatarini. Maana wanadamu wanayo ambayo wangependa kuyataka wao, na pengine sio kweli ya Injili ya Mungu. Ndiyo maana Yesu anatusisitiza kujihadhari. Na katika kujihadhari kwa tusikate tamaa, bali kwa uvumilivu na busara na upole tuendelee kuieneza habari njema ya Mwenyezi Mungu. Haidhuru ni magumu kiasi gani, ni mepesi kiasi gani, yatatuchukua muda kiasi gani, lililo la msingi ni kuwa na moyo wa uvumilivu. Yanakuja magumu, tuvumilie. Itachukua muda mrefu, tuwe na uvumilivu. Ni Mungu mwenyewe anayetenda kazi. Tumruhusu atende kazi kupitia sisi kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Niliyekuletea tafakari hii naitwa Padre Pasco Jacob Kidando kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Parokia Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Itaga. Tumsifu Yesu Kristo.